Hapa ndo nyumbani kwako eh?
Hapa ndo nyumbani kwangu na ndo vijana wangu.
Mashallah, mashallah. Hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Sasa baby, weka hapo pige story na watoto wako, mimi naenda ndani kuandaa mazingira.
Don't worry about me. Niko na vijana hapa, naona mmepoa eh? Mbona mchangamki eh? Muko muko tu, mnatakiwa mchangamke. Life is too short. Kuwa uyaone. Ndio maana mimi nimekuja hapa kumchangamsha mama yenu. Vipi, mnatakiwa mkae mnapiga story za mnanisimulia mnapocheza hapa nyumbani, mnapita huku mnapita kule, unamteketeza mwenzako. Amekufa, amekufa, amekufa.
Nakuonea huruma sana baba akitokea.
Hii?
Afu baba yetu mwanajeshi.
Bwana wewe.
Wangu hajasubiria akitokea atakikuona.
Hii?
Hii guna hivyo hivyo anakuja na roketi renja, kazi unayo sasa.
AK-47.
Wenzako wengi wameumia.
Mwenzangu nani?
Mpaka urembo. Hajakumbuka kucha mama sasa hivi yupo Muhimbili kwa anavumilia mitungi ya gesi.
Bwana, au nishaanza kutishika. Wewe nyinyi kweli baba ni mwanajeshi?
Kama mimi nakuongopea au huyu anakuongopea, kaa hapo hapo afu subiri.
Amesema leo anarudi haraka.
Mnapita na zangu. Sio mbaya.
Haya. Wai.
Salimia wenzako.
Baby. Nyie baba yenu yuko wapi?
Si hatujui.
Ah?
Si
Yeye amesema anakuja.
Si nimewachania hapa mnapigana story.
Ndio.
yeye kasema mkojo umembana kaenda kukojoa, sijui kaenda kwenye vyoo vya kulipia.
Baby. Ah. Msiniambie mshafanya mambo yenu eh?
Amna, yeye mwenyewe kaondoka.
Yeye amesema anakuja. Baba.
Na yeye tumemnyambisha mavi debe mkojo lita.
Ngoja kizembezembe tutaangalia.
Ah, hii ndo kazi inayotakiwa. Kija ingine naye tunakomesha. Kija ingine tunakomesha mpaka hii naniliu mtindo wake unaisha. Haiwezekani kila siku baba huyu baba huyu baba huyu baba huyu, tunachoka na sisi.
Eh. Umefika wapi? Sasa hapo ulipofika si kuna kibao? Hicho kibao kina ishara imeonyesha mkono wa kushoto. Basi pita hapo mkono wa kushoto wako huo unyoke nyumba ya kwanza ya pili. Utakuta wanangu wamekaa hapa nje. Ukiniulizia tu kwa watoto wangu utanipata. Ni vijana wako wawili. Basi sawa kipenzi, hata usijali. Nipo kwa ajili yako. Haya, baadaye.
Hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, naona mmetulia. Mama yenu mmemkuta?
Ndio.
Nanyi mbona mmekaa hapo wenyewe peke yenu? Alafu mpo kama wanyonge wanyonge. Vipi? Shida ni? Nimewaletea zawadi kwanza. Hebu chukua. Chukua nawe. Alafu ndio umenuna sana. Tatizo nini?
Hamna shida.
Furahi sasa si nimewapa zawadi. Ah, nyie watoto wa kiume bwana mnakakaje hivyo bwana? Wache habari zenu bwana. Shida nini? Eti shida nini? Nini shida ni nini? Watoto wa kiume.
Sasa hivi mama kama mvivu kweli kufuatilia dozi zake.
Mimi namwambiaga chukua meza, anakataa.
Achana nayo.
Nyie hebu niambie dozi gani ambayo mama yenu afuatilie?
Bana, wewe utaenda kusema huko kwa watu.
Sasa nitangaza kitu gani wakati tuko wawili hapa, tuko wangapi?
Kwa na kifua.
Kifua unacho?
Chochote niko vizuri. Hebu niambie.
Njoo nikuapishe.
Sasa mambo si ndo hayo. Niambieni sasa mama yenu anafuatilia dozi gani ambayo mnaijua nyinyi?
Mama ana ukimwi.
Ha? Wewe. Nyie hebu acheni masiara. Nyie watoto wadogo ukimwi mnajulia wapi?
Basi sisi tunakudanganya basi kaa.
Si ndo tunamkumbusha mambo ya dawa alafu anasema sasa tujue.
Nyinyi acheni masiara nyinyi.
Baby, naona umefika muda mrefu mwenyewe unapiga story. Okay. Basi njoo, mimi nishajiandaa niko tayari.
Naijua hiyo.
Unasemaje?
Sasa mimi kuna sehemu nawahi, kwa hiyo nimepata dharura kidogo nitatoka. Leo tutaonana baadaye bwana.
Wegumbo?
Ah, baadaye bwana. Oya. Elini.
Haya.
Haya.
Nyie. Hivi nyie mna akili kweli nyie? Mko sawa?
Hatuna matatizo yoyote.
Mko sawa eh?
Eh.
Ila hamna akili kwenye hivyo vichwa vyenu.
Hamna.
Hivi nyie, kila mtu anayekuja hapa nyumbani lazima aondoke.
Sasa nakuja mwenyewe amesema umemsikia?
Sasa naona sasa hivi nyie ndio mmenizaa, mimi sijawazaa.
Hamna.
Nyie watoto, safari hii mtakula jeuri yenu.
Hakuna kaondoka mwenyewe. Ah.
Sasa hizi jamani.
Jambo, shikamoo.
Aba. Vipi?
Tayari twende ushawasalimia.
Sasa ngoja kidogo na nani?
Hebu sikiliza. Wewe vipi? Hapa si nimekuleta mimi? Na umekuja kwa ajili yangu mimi? Basi unatakiwa unisikilize mimi kile ninachokuambia.
Sasa.
Hawa watoto achana nao kabisa. Yaani hivi viumbe viache kama vilivyo. Na vijua mwenyewe, tuondoke tukamalizane.
Haya.
Baba kama namjua.
Sasa anakaa pale kwa mama anauza miguu ya kuku pale, vichwa kila nini, tumbo.
Ah, yule mama mnene mfupi kama kiroba cha taka yule.
Ndio. Mpaka siku ile mama alitutuma tukanunue nini? Miguu ya kuku tukaa na ugali.
Ah.
Wewe hujamuona pale kana kunywa supu pale.
Basi shamba. We, asa mbona kaingia na mama? Twende tukamwambie mwenyewe. Hapa mimi siachi. Twende tukamwambie.
Tukichelewa anaweza kaondoka tu.
Tuondoke.
Kumekucha, kumekucha.
Nje basi. Twende tumgongee mama. Mama! We mama eh!
Nini nyie?
Kuna mgeni wako.
Nakuja. Unasumbua sumbua.
Dada, hapo hapo hapo. Kwani ulikuwa unijui kama mimi ndo mama Chogo? Naomba nitolee mume wangu. Mtoe baba Chogo wangu. Hivi dada, nikuulize swali. Ewa umalaya wako aina yote, wote umalaya wako unafanya wewe. Wewe ukujua kama baba Chogo mimi mume wangu? Ukujua? Kwa nini usiende kutembea na mume wa mbali uje kutembea na mume wa mtu? Baba Chogo, naomba toka. Naomba toka. Toka. Hivyo mwanaume, nikupe kitu gani uliziki? Nikupe nini baba Chogo lakini usilizike mwanaume? Kwa nini uliziki? Kwa nini uliziki baba Chogo? Dada, sikia nikwambie. Kama ulikuwa hujui kama mimi huyu mume wangu. Sasa huyu ndo baba Chogo yenyewe na mimi ndo mama Chogo. Sikia nikwambie mwanaume. Twende. Twende na kwamba viatu nini wewe mpumbavu nini wewe?
Kuna viatu na nani? Kuna viatu na nani? Kuna vitu.
Bwana viatu nini bwana wewe?
Njoo.
Yaani hapa ndo mwanzo wa kukomesha. Hivi hivi nyama ni nyama.
Kila siku akija lazima aondoke.
Mpaka brand linaisha hivi.
Anazoea kila siku.
Nadhani sijui ubwimbwi.
Na kesho akija mwingine nakomesha hivyo hivyo. Labda sikia mtaua.